Baba, tunakushukuru kwa wakati huu. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako. Hata tunapokwenda kujifunza, ninasihi Roho wako awepo mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen. Tunakwenda kujifunza ili tuwe na muda mzuri wa kuomba tena. Tumekuwa tunajifunza somo lasema umuhimu wa malaika saba katika maisha ya mwanadamu. Tumeona vitu vingi ambavyo ni muhimu sana, kwamba kumbe katika maisha yetu wapo malaika ambao ni muhimu sana wafahamu wana Mungu, na ukiwafahamu hawa malaika namna wanavyotenda kazi, utakuwa na uwezo wa kuweza kuwatumia katika maombi na kuweza kupata matokeo, ama utakuwa unafanya maombi ambayo ndani yake unaufahamu kwa kile unachoomba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya alfajiri hii ya leo, ikiwa ni siku ya 46 tangu tumeanza kuomba maombi ya siku 120. Kwa hiyo karibu sana kokote ulipo kuungana pamoja nasi ili tuweze pia siku ya leo kuweza kujifunza, lakini pia kwenda kuwa na maombi kwa ujumla. Tumeangalia namna ya utendaji kazi wa malaika saba. Tumeangalia malaika wa Bwana, tukaangalia malaika Mikaeli, tukaangalia malaika Gabrieli, lakini leo pia tunaangalia malaika makerubi. Makerubi ni jina la wingi. Naposema makerubi, hili ni jina la wingi, ila linawezekana kuwa katika umoja, yani kerubi. Kwa hiyo makerubi ni jina ambalo linasimama katika wingi, lakini kerubi ni jina ambalo lipo katika umoja. Bwana pewa sifa sana. Maana ya jina hili ni atishaye kama nini. Maana ya jina hili ni atishaye kama nini. Ndio maana ya jina hili makerubi ama kerubi ni atishaye kama nini. Hivyo mahali popote pale ambapo pana utisho wa kimungu, maana yake malaika huyu kerubi ama makerubi wanakuwa wanahusika. Mahali popote palipo na utisho wa kimungu, basi mahali hapo panazilisha uwepo wa malaika anayeitwa kerubi, kwamba hapo moja kwa moja malaika huyu atakuwa yupo, ama malaika kundi la makerubi wapo wamehusika. Kwa nini? Wao ndiyo kazi yao. Mahali palipo na utisho na Mungu, wao wanakuwa wamejizilisha eneo hilo. Tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na ule mstari wa 10 mpaka 17. Liko jambo la kuweza kujifunza hapo. Haleluya. Nitasoma Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka 17. Maandiko nasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekucha. Akatoa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, atazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini. Upande wa magharibi, mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Kwa Yakobo alikuwa anaenda kwa mjomba wake Laban, lakini wakati yuko anakwenda huko, ilifika mahali akaamua kupumzika, akaota ndoto eneo lile. Mungu akazungumza naye, lakini akagundua eneo lile kwamba linatisha kama nini. Sasa ile hali ya kutisha kama nini ilikuwa ni udhihirisho kwamba malaika huyu kerubi ama malaika aina ya makerubi walikuwa pale. Walikuwa pale. Ndio maana ile hali ya utisho inaonekana, ama huyu mtumi nani, ama Yakobo anaelezea kwamba eneo hili linatisha kama nini. Bwana pesa sana. Kwa hiyo unaanza kuona mahali alipo malaika wa Bwana lazima malaika kerubi awepo. Maana malaika wa Bwana amebeba jina la Bwana na sura yake. Na pia malaika kerubi ndiye mlinzi wa kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu. Kwa malaika wa Bwana anapokuwepo mahali popote, ambaye nilikwambia anafanya kazi kama Mungu, lazima malaika kerubi pia awepo, kwa sababu ndiye anayelinda kiti cha enzi. Bwana pesa sana. Kwa hiyo mahali popote palipo na utisho, manake mahali pale malaika kerubi yupo. Malaika kerubi ndiye msimamizi wa ibada madhabahuni na mahali popote. Hivyo yeye ni mlinzi wa makusudi ya Mungu. Malaika kerubi pia anafanya kazi kuhakikisha ibada kwenye madhabahu uwepo wake unakuwepo. Bwana pesa sana. Uwepo wake unapokuwepo, utisho wake unaonekana, kama ambavyo Yakobo aliweza kubaini kwamba eneo hili si la kawaida, eneo hili linatisha kama nini. Mahali hapa yupo Mungu. Alielewa na kuona hivyo, akasema hapa panatisha kama nini. Bwana pesa sana. Tuangalie kwamba malaika kerubi anahusika kulinda makusudi ya Mungu. Tuangalie kitabu cha Mwanzo, sura 3 mstari wa 24. Naweza kuona hapo kwamba kumbe malaika kerubi anahusika kulinda makusudi ya Mungu. Tuangalie. Biblia inasema Bwana akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti ya uzima. Baada ya wanadamu kumtenda Mungu dhambi katika bustani ile ya Edeni, Mungu aliamua kuwaondoa. Sasa mahali pale akamweka malaika kerubi ili alinde. Malaika kerubi analinda kusudi la Mungu.
Mungu aliwaondoa pale ili wasirudi wakala matunda ya mti wa uzima. Kunaanza kumwona anafanya kazi ya kulinda pia makusudi ya Mungu. Lakini pia Bwana alipo, malaika kerubi yupo pia. Hapa tunaona Bwana alikuwa anafanya kazi ya kuondoa hawa wanadamu, Adam na Hawa waliokengeuka. Kwa sababu Bwana alikuwepo hapo, malaika kerubi pia naye alikuwepo, akapewa kazi ya kulinda katika ile bustani ili isitokee hawa wanadamu walioondolewa katika bustani ya Eden wanarudi kwenda katika mti wa uzima kuweza kula matunda ya uzima. Bwana Yesu pesa sana. Kwa unaanza kuona ni malaika ambaye anasimama kulinda makusudi ya Mungu. Yako makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, yako makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu. Tunapoelewa utendaji wa malaika huyu kwamba unakuwa na uwanja mpana wa kujua namna ya kuweza kumtumia, kumbe analinda makusudi ya Mungu, analinda huduma ya Mungu, analinda wewe uliye hekalu la Bwana. Kazi yake ni kulinda makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya mwanadamu. Yako makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Anafanya kazi hiyo pia kuhakikisha lile kusudi la Mungu halipotei. Malaika kerubi mahali pengine Biblia imewataja kama wenye uhai. Bwana pesa sana. Tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5 na wa 9 hapo. Hebu tuangalie tuone nini kinazungumzwa hapo. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Sura ya 4 mstari wa 5 na wa 9. Maandiko yanasema hivi: na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi. Viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi, pande zote za kile kiti, walikuwapo wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Walikuwapo wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Wenye uhai wanne ni makerubi. Kumbuka nimekwambia makerubi hawa wanafanya kazi ya kuhakikisha wanalinda kiti cha enzi. Alipo Bwana na wao wanakuwepo. Bwana pesa sana. Wanalinda makusudi ya Bwana. Biblia inaendelea kusema, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Mwenye uhai wa kwanza, yani kerubi wa kwanza, alikuwa mfano wa simba. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai alukaye. Sasa wanajaribu kupambanua hapo. Kwa hiyo mstari wa 8, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyoko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima, shukrani na yeye aliye hai hata milele na milele. Kwa hiyo unaanza kuona hawa malaika makerubi namna ambavyo pia wameitwa ni wenye uhai, wazee wale ambao wamezunguka kiti cha enzi. Kwa hiyo kuna mahali wanaitwa wenye uhai kama ambavyo umeweza kuona katika maandiko hayo. Haleluya. Bwana pesifa sana. Kwa hiyo unaanza kuona pia Musa alipoambiwa atengeneze sanduku la agano, aliambiwa pia aweke makerubi wawili juu yake. Kwa nini wawekwe? Ili kulinda kusudi la Bwana. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 25 na ule mstari wa 18 na 22. Tuangalie hapo tuone pia 25 18 22. Maandiko yanasema hivi: nawe fanya makerubi wawili wa dhahabu, nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo misho ya kiti cha rehema, huku na huku. Weka kerubi mmoja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hao makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mbawa yao, na nyuso zao zitaelekea hili na hili. Nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Nami nitaonana nawe hapo na kumzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa unaona hapa Musa anapewa maelekezo kwa habari ya sanduku lile la agano, namna ya kuweza kuweka kiti, namna ya kuweka makerubi. Nikakwambia mahali popote Mungu alipo, makerubi wapo, wanafanya kazi katika madhabahu. Tunapomwita Mungu mahali hapa, Mungu anaposhuka kuhudumia kanisa, jua kabisa uwepo wa malaika kerubi wapo, kwa sababu wanahakikisha utisho unakuwepo mahali hapo alipo Mungu na wao wapo. Tuangalie huduma za malaika makerubi, huduma zao sasa tuziangalie hapa na tuone. Huduma ya kwanza, humsifu Mungu daima bila kupumzika. Wanafanya kazi ya kumsifu Mungu daima bila kupumzika. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 9 tumeona hapo kwamba wanafanya kazi ya kumsifu Mungu usiku na mchana, haina kupumzika, hakuna kupumzika, nani stop, yani muda wote usiku na mchana ndio kazi yao. Hata sisi baada ya kuuvua mwili huu unaoharibika, tukienda kwa Baba, ndio kazi tutakayoifanya usiku na mchana, yani ni kumsifu Bwana. Hawa wanafanya kazi hiyo ya kumsifu Bwana usiku na mchana, ni kazi yao. Bwana pesa sana. Kwa maana nyingine, tunapomsifu Mungu kwenye maisha yetu, tunapoliinua jina lake kwenye maisha yetu, maana yake malaika huwa wanashuka. Mfano, tunaposhuhudia huwa tunamtukuza Bwana, tunazisema zile sifa zake na matendo yake aliyoyatenda. Kwenye ibada kama hiyo, lazima malaika hawa washuke. Mahali popote ambapo watu watamtukuza Mungu, watamsifu Mungu, huwa anashuka. Na ndio maana unaona sifa Watu wakisifu kabisa, unaona kwamba Mungu anashuka kwenye eneo lile na anaweza kaanza kuwahudumia watu hata pasipo neno. Ukashangaa watu wamejaa, wamefurika, wanaanza kunena, wengine kufunguliwa. Mahali pale Bwana ameshuka na malaika hawa wameshuka. Paulo na Sila, ukisoma maandiko, walipomsifu, nafikiri kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, walimsifu sana Bwana ule usiku, wakamsifu sana. Bwana pesa sana. Walimsifu sana ule usiku. Biblia inasema hivi, na makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakamvua nguo za, ni Matendo ya Mitume 16 mstari wa 22, nasema hivi, na makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Na wawili walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Na kisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwamo wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. So walipomsifu, kwa sababu kazi yao pia malaika hawa ni kuhakikisha wanamsifu Bwana. Mahali popote palipo na sifa huwa wanashuka. Mungu mahali popote anaposifiwa huwa anashuka. Unapoona mahali hapa Paulo na Sila wamesifu kabisa, Mungu manake alipendezwa na ile sifa akashuka. Aliposhuka manake automatically na hao malaika makerubi walishuka. Sasa Biblia inasema maana ya kerubi ama makerubi ni watishao kama nini. Kwenye hili eneo tunaona kwamba utisho ukawepo, kukawepo na tetemeko usiku ule kwenye lile gereza, tetemeko likapita kabisa. Hapa panadhihirisha Bwana alishuka na malaika kerubi wakashuka. Ndio maana tetemeko linaonekana eneo lile. Kwa nini likashuka tetemeko? Na wao wakakisha makusudi ya Mungu aliyoyakusudia kuwaondoa wanadamu hawa waliokuwa wamefungwa yanatimia. Biblia inasema malango ya gereza yakafunguka. Kwa unaanza kuona wanafanya kazi ya kumsifu Mungu usiku na mchana. Mahali popote wanadamu watakapojikusanyisha wakamsifu Bwana. Na kumsifu Mungu, elewa namna hii. Kumsifu Mungu si kuimba tu. Unajua watu wanajua kumsifu Mungu ni kuimba, kwamba kama tunavyoimba hapa tunamsifu Mungu. Kuna kumsifu Mungu pia kwa matendo yake, yaani unatamka kwa kinywa. Tunaposema sasa tunakwenda kumsifu Mungu kwa vinywa vyetu, unatamka, unasema hakika wewe ni Mungu muumbaji, umeumba vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona. Mimi Bwana ni kazi ya mikono yako. Yaani hapa unazungumza maneno ambayo yanarudisha sifa ya Mungu, unampa sifa. Umeumba mbingu, hujaweka nguzo kama wanadamu ambavyo tunaweka nguzo tukijenga nyumba, tunaweka nguzo, lakini nikitazama angani hakuna nguzo, ila mbingu imekaa. Kwa hiyo unasema matendo yake makuu. Bahari, mito, maziwa ni kazi ya mikono yako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza usiimbe, ila ukamsifu Bwana uko chumbani mwako kwako, unataja yale matendo ambayo Mungu ameyafanya yanatisha. Bwana, wewe uliponya wale wakoma walipoamua tu tendo la imani kwenda kwa Washamu, kwamba kama wafe basi, kama wataishi lihimidiwe jina lako. Ukuu wako ulionekana, yao za vishindo vyao uligeuza Vikawa utisho kwa maadui. Manake hapa unamsifu Bwana kwa maneno ambayo unatamka kwa kinywa chako. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kumsifu Mungu, usifikirie tu kuanza kupiga makofi na kuanza kuimba ndio unasifu. Kwa kuna wakati unaweza usiimbe kwa maana ya kuimba ukiyataja yale matendo makubwa Bwana ama ukisema sifa zake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunatamka. Mtu anaposimama anashuhudia anasema hakika Mungu ni mwema. Nilikuwa sijui kama nitazaa. Madaktari walisema haiwezekani kabisa. Nikazidi kumsihi Bwana. Baada ya muda mchache, vile ambavyo madaktari walisema haitowezekana, mlango ukafunguka ikawezekana. Hakika huyu ni Mungu aliyeniwezesha mimi niweze kujifungua. Nilikuwa mgonjwa kabisa, nimekata tamaa, lakini Mungu ameruhusu tena niendelee kuishi, akaniponya kwa namna ya ajabu isiyoweza kuelezeka. Manake hapo unaelezea ukuu wa Mungu, namna ambavyo amefanya. Kwa hiyo inawezekana ukawa huko nyumbani, eneo lote la kuomba, ukaanza tu kuyatamka matendo ya Bwana. Unatembea njiani unatamka, manake unamtukuza Bwana. Kwenye eneo kama hili huwa malaika hawa wanashuka, ama Bwana anashuka. Alipo Bwana, malaika kerubi wapo. Huduma ya pili ya malaika hawa ndio wanaoruhusu wacha Mungu kushiriki utukufu wa Mungu. Yaani malaika hawa ndio wanaoruhusu wacha Mungu washiriki utukufu wa Mungu. Kama hawajakuruhusu hawa, huwezi kushiriki utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hawa wanaruhusu. Tuangalie kitabu cha Ezekieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 22. Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 22. Biblia inasema hivi: ndipo nikaangalia na tazama, katika anga lililokuwa juu ya vichwa vya makerubi, kulionekana juu yao kana kwamba ni yakuti samawi, kuonekana kama mfano wa kiti cha enzi. Bwana apewe sifa sana. Naye akamwambia mtu yule aliyevaa bafta akasema, ingia kati ya magurudumu yazungukayo, yaani chini ya kerubi, ukaijaze mikono yako yote miwili makaa ya moto toka katikati ya makerubi, ukayamwage juu ya mji. Akaingia ndani mbele ya macho yangu. Basi makerubi walisimama upande wa kuume wa nyumba, hapo alipoingia mtu yule, nalo wingu likaujaza ua wa ndani. Utukufu wa Bwana ukapaa kutoka kwa kerubi yule, ukasimama juu ya kizingiti cha nyumba, nayo nyumba ikajazwa na ile wingu, na ua ulikuwa umejaa mwanga wa utukufu wa Bwana. Na sauti ya mabawa ya makerubi ikasikiwa hata kati ya ua wa nje, kama sauti ya Mungu Mwenyezi asemapo. Ikawa hapo alipomwagiza huyo mtu aliyevaa bafta akisema, twaa moto kutoka katikati ya magurudumu yazungukayo katikati ya hao makerubi. Akaingia akasimama karibu na gurudumu moja. Kwa unaanza kuona kwamba hawa malaika makerubi wanaruhusu sisi wanadamu, utaisoma mpaka mwisho, tushiriki utukufu wa Bwana. Huduma ya tatu, wanalinda utukufu wa Mungu usinajisiwe na uovu kwa kushirikiana na malaika Mikaeli. Hawa wanalinda utukufu wa Mungu usinajisiwe wakishirikiana na malaika Mikaeli, wanalinda utukufu wake. Utasoma Ezekieli 9 mstari wa kwanza mpaka 11. Kwa hiyo wanafanya kazi ya kulinda utukufu wa Mungu usinajisiwe kwa namna yote. Haleluya, wanashirikiana. Pale walipowekwa katika bustani ya Edeni, walinde ili Adam na Hawa wasirudi